Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha wanawake, ikiwa ni mwendelezo ambacho kinakujia kila mara, na leo nimekutana na kina mama tukizungumzia masuala mazima ya wanawake, lakini kikubwa ni topic yetu na mada yetu pendwa kabisa ya shirika la TWCC, ambapo ni shirika ambalo linawasaidia na kuwainua wanawake kiuchumi, linaitwa Tanzania Women Chamber of Commerce. Okay, dada Ana, tuendelee. Ni vigezo vipi ambavyo mnavifuatilia ama ni vipi mtu azingatie katika shirika hili ili aweze kujiunga? Vigezo muhimu ni vipi?
Sisi vigezo vyetu, sisi hatuna masharti. Ni mwanamke yeyote anapaswa kuingia kwenye kujiunga na TWCC. Ni anapolipa kiingilio chake, akalipa ada yake ya mwezi, mwanamke yoyote anaruhusiwa. Hii imelenga mwanamke TWCC kumkomboa, kumuelimisha kutoka kwenye umaskini na kuelekea kwenye kipato cha juu zaidi, na pia na kumfundisha jinsi gani ya kujiamini, yani jinsi ya kujiamini anavyopaswa kufanya biashara zake.
Okay, nirudi kwa Doto. Doto, mwitikio wewe unauonaje? Wewe kama mwanakabanga ambaye unaishi katika eneo hili lakini ni kiongozi katika shirika hili la TWCC, mwitikio wa wanawake wenzako unauonaje?
Asante ndugu mtangazaji. Mwitikio kwa Kabanga haujawa vizuri, unasuasua bado. Changamoto ya kutowapata wanachama kabisa ni pale tunapoandaa kikao cha wanachama wasiweze kuhudhuria. Changamoto hiyo inaletwa kwamba siwezi kuhudhuria kikao hicho bila kuwa na posho. Lakini wewe kama umeshajijua wewe ni mwanachama, hatujali vya posho wala nini, ili mradi tu wakubaliane na kuja kusikiliza habari za posho, labda pengine wangekuwa nauliza baadaye, lakini posho inatoka wapi? Pengine tunaweza tukawa na mdhamini, pengine amekuja na posho, sio lazima atangaze, si ndio? Unachokijua kwenda kujifunza, we nenda ujifunze. Maana mtu kukudhamini elimu kwanza inatosha, hata usipouliza habari za posho. Sisi ambao tumeshaelewa habari za vikao, habari za semina, kweli huwa kipindi kingine tunajitolea gharama zetu, tunaenda, tunasafiri, tunaenda Mwanza, tunaenda Dodoma. Habari za posho sisi huwa hatuhusiki nazo. Pengine wale wakubwa wakisema hawa wamama wametoka mbali, tuwachangie nauli, wao wanatuchangia nauli, si ndio? Lakini tukija kwa mazingira haya ya Kabanga, kwazo kubwa kabisa unapoandaa kikao huwa hawaji kwa sababu wanadai posho. Sasa posho mimi kama mimi nitaitoa wapi? Mimi mwenyewe ni mwanachama, nahitaji kupata wanachama. Wangekuwa wananikubalia tukapata wanachama, tukaunda kitu kimoja, pengine tukahitaji kutafuta mtu sasa ambaye anaweza katuwezesha hata kwa hiyo posho au kwa mafunzo hata mengine. Sio ni tabu. Mimi nilikuwa na washauri wa mama wenzangu wa Kabanga, tuamke sasa. Hiki kitu hata tulivyokuwa juzi Dodoma tumeambiwa tuje tuanzishe upya. Tusahau yale ya zamani, tuanzishe upya, tuibue upya. Maana fursa zipo, fursa zipo za kufanya kama wakina mama. Tusijione kwamba tuna mitaji midogo, hata 200,000 inatosha, hata 10,000 ukiipangilia vizuri ni mtaji tosha. Unaona? Kwa mfano wapo wamama tumeshashuhudia. Mara nyingi nimepelekwa huko Dodoma, Dar es Salaam kufanya research ya wafanyabiashara, unaona? Mama kabisa anakuambia mimi nilianza na mtaji wa 50,000 lakini sasa hivi nina kiwanda changu. Ehe, ana kiwanda. Tunaenda kusurvey viwanda Arusha, Dar es Salaam, wapi, lakini tunajifunza vitu vingi sana kiasi kwamba wamama wa hapa Kabanga wakikubaliana na sisi tunaweza tukafanya vitu vizuri sana. Wakabaki wanashangaa wamama wameiba hizi hela au vipi? Kumbe ni kukosa elimu ya biashara. Tukiendelea kuelimishana habari za kufanya biashara, na hisi tutainuka na tutakuwa wa kimataifa. Mimi nishukuru tu shirika la TWCC limenitoa mbali sana, limenitoa mbali sana.
Limeniwezesha kuwa na kupata elimu kwanza ya kibiashara. Maana siku za nyuma nilikuwa napiga mark time hapo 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 hapo, mtaji haupandi. Lakini nashukuru kulingana na mafunzo niliyojifunza, hata kwa mtaji ule wa 100,000 ambao nilianzia, sasa nimeshaona mafanikio yake. Kitu cha pili, nimejifunza kwenda kwenye kongamano la biashara kitaifa na kimataifa.
Nikukatishe kwanza hapo. Dada Doto, unafanya biashara gani?
Mimi biashara yangu kabisa, awali nilikuwa nauza parachichi kwenda Kahama. Baada hapo nikapata changamoto, nikadhulumiwa, nikarudi tena kuanza upya. Baada ya hapo nikajiunga na kufuma mashuka mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi mpaka biashara yangu hapa napata oda, nafuma shuka, kuna oda nyingine napata kule Mtwara. Nikipata oda kubwa naweka watu wengine wananisaidia, tunafuma zile shuka na posti kwenda Mtwara.
Ulianza na mtaji wa kiasi gani na sasa hivi umefikia kiasi gani kutokana na msaada wa shirika?
Mtaji wangu kiukweli, mtaji wangu ulianza na 150,000. Lakini sasa hivi ninao uwezo wa kuwa na 450,000. Nikitoa hata yale matumizi madogo madogo ya kifamilia, najua 400,000 ninazo za mtaji wangu wa shuka, si ndio? Unaona, kiasi kwamba pale ambapo nisingekuwa na ile elimu, hata hizo 400,000 nisingekuwa na hesabu kwa kweli. Maana hata huo mtaji unaniwezesha kuwa na vikundi mbalimbali vya kuchangiana. Tunakuwa na vikundi vya mama, tunajiunga, tunakuwa tunachangia mmoja mmoja, tunakuwa na vikundi vya kununua vyombo na kadhalika.
Sawa.